Nyote wanagenzi na wanafunzi wa gredi ya 4 na kuendelea zaidi, na pia wale wapendwa wa Kiswahili hiki, wapenzi wa Kiswahili, somo la Kiswahili, ambao wangependa kujua mengi, manake Kiswahili ni lugha ya kujifunza kila kuchao. Na leo ningependa niwapeleke moja kwa moja tuangazie baadhi ya methali ambazo zinatuhimiza kutia bidii ili kukabiliana na umaskini katika maisha yetu. Methali ambazo zinatuhimiza kutia bidii ili tuiepushe ama tuepukane na umaskini katika maisha yetu. Na nitaanza kupitia methali hizo moja baada ya nyingine. Methali ya kwanza ni mchagua jembe si mkulima. Mchagua jembe si mkulima. Kazi ni kazi. Kuna baadhi ya marafiki zangu ambao wanasema wira ni wira, kazi ni kazi, ngugi ni ngugi. Kazi yoyote, usipuuze kazi, mradi tu upate pesa. Maanake wale watu ambao wanaishia kuchagua kazi, mwishowe huenda ukaishia kutokuwa na kazi yoyote, na ule umaskini utakuandama. Kwa hivyo mchagua jembe si mkulima. Methali ya pili, mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Mgaagaa ni mtu ambaye ako na mazoea ya kwenda kutembea tembea kule ufuoni wa bahari kule Mombasani, ama ufuo wote huo ni wa ziwa na kadhalika. Kwa kawaida kule kwenye ziwa ama bahari kuna watu ambao wanaitwa wavuvi. Kwa hivyo wewe kama uko na mazoea ya kwenda kutembea tembea kule, bila shaka huwezi ukakosa samaki moja angalau kujitengenezea kitoweo, usiye ukala wali ambao ni mkavu. Methali nyingine ambayo inatuhimiza tuwe na bidii ni mtegemea cha nduguye ufa masikini. Mtegemea cha nduguye ufa masikini. Tafuta chako, usiishie kusaidiwa na huyu ndugu yako, maana swali ni je, atakusaidia kwa muda gani? Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kuelea ni kitu ambacho kinapendeza. Ukiona kitu kizuri ni lazima ujue kuna mtu amefanya kazi zito na ngumu na ya kujitolea ndiposa awe na hicho kitu. Na wewe pia pata funzo kutoka hapo, jitume. Ukiona mwanafunzi ana matokeo mazuri, bila shaka hajalaza damu, amefanya kazi, ukunguni ameweka pembeni, ubwete ameweka pembeni, na bila shaka akafanya kazi nzuri. Methali nyingine, mtaka cha mfunguni sharti ainame. Ukiangusha kalamu chini ya dawati ama mfunguni mwa kitanda, huwezi ukaichukua hiyo kalamu ukiwa umesimama, ni lazima uiname. Sasa huku kuinama ndiko kufanya kazi kwa bidii ili uweze kupata matokeo mazuri. Methali nyingine ni mtafutaye achoki, na endapo atachoka kesha pata. Yule mtu ambaye anatafuta hawezi akasema ati amechoka, hata kama atatokwa na jasho, bila shaka ataendelea tu kung'ang'ana na hatimaye bila shaka Mungu atamjalia apate hicho anachokitafuta. Methali nyingine, atangaye sana na jua ujua, atangaye sana na jua mwishowe ujua. Methali nyingine, bidii ulipa, bidii ulipa. Achanikaye kwenye mpini afi njaa. Yule mkulima anaamka kila asubuhi, na bila shaka kutokana na ule mpini wa jembe, mpini ni sehemu ya jembe tunashika mikono yako iumie, kwa sababu ya kulima, bila shaka mafuno yatakuwa maridhawa. Methali nyingine, mchagua mchumia juani ulia kivulini. Yule mtu anatafuta na jua, yule mtu anachomeka na jua, anaenda msituni kutafuta matunda huku kukiwa na jua kali. Bila shaka akishajaza kikapu chake atatafuta mahali kuna kivuli cha mti, ayale matunda yake akiwa amebarizi pale chini ya kivuli. Ukipanda panatosha, utavuna vanakwisha. Bila shaka hiyo methali ni tamu sana. Ukipanda panatosha, utavuna vanakwisha. Kwa hivyo pia inatuhimiza tuwe na bidii katika shughuli zetu za kila leo. Mvumilivu ula mbivu. Usiwe mtu wa kunungunika kila wakati ukipewa kazi. La hasha, jitume. Manake mwisho wa kujituma, mwisho wa kuvumilia ni manake pia tunasema baada ya dhiki ni faraja. Methali nyingine, penye nia pana njia. Kweli kabisa, penye nia pana njia. Hali kadhalika, ajizi ni nyumba ya njaa. Ajizi ni uvivu. Endapo wewe utaufuga ule uvivu, bila shaka mwishowe utaishia kuwa na njaa nyingi sana. Maanake wahenga hawakukosea waliposema ajizi ni nyumba ya njaa. Hali kadhalika leo ni leo, kesho leo ni leo, usema kesho ni Mungu. Litende leo. Kama ni kufanya kitu, kama umeamua kufanya kitu, fanya leo. Maanake yule mtu anasema nita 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 kesho, bila shaka huyu mtu usimfuate na usimsikize, huyu ni mwongo 100% Kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Methali nyingine, mdharau kazi hukaribisha umaskini. Mtu hula nguvuze, mtu hula nguvuze, ama ukipenda mtu hula nguvu zake. Huwezi ukala nguvu za mtu mwingine. Na ukitaka miwaridi, vumilia miiba. Miwaridi ni aina ya maua. Huo mtu muwaridi huwa na miiba sana, na ukitaka hilo huwa ambalo linaitwa waridi, bila shaka lazima uvumilie kudungwa dungwa na hiyo miiba. Cha kupewa si chako, cha kupewa si chako, tafuta chako. Kile cha kupewa mwenyewe anaweza akakitaka wakati wote. Alafu kadhalika kuna bahati ni chudi. Bahati ni kubahatisha, bahati ni kubahatisha. Bahatisha na wewe unaweza fanikiwa. Alafu kuna methali nyingine, kwenda bure si kukaa bure, kwenda bure si kukaa bure. Na methali nyingine ambayo inasema mtaka cha mfunguni, bila shaka hiyo tushaipitia, mtaka cha mfunguni sharti ainame, na taabu ya leo ni raha ya kesho. Hii methali ni tamu sana. Taabu ya leo ni raha ya kesho jameni. Alafu penye mawimbi na milango ipapo. Penye mawimbi, mawimbi hupatikana kule baharini, wazungu wanaita waves. Palipo na mawimbi kumbuka pia milango ipapo. Penye mawimbi hapo unasikia mambo ni magumu, milango ya ufanisi iko pale. Usitoroke hayo mawimbi, ng'ang'ana hapo hapo, milango itafunguka na bila shaka mambo yako yatakuwa sawa. Alafu kenda karibu na kumi, kenda karibu na kumi, kenda karibu na kumi, usiachie pale. Wakati umeng'ang'ana, ng'ang'ana kabisa mpaka mwisho, using'ang'ane. Na wakati Mungu ako karibu kukubariki pengine na utajiri, atuchoke. La hasha, usiwe mtu wa kuchoka, usiwe mtu wa kukata matumaini, kwani Mungu huwezi ukapimia Mungu, huwezi ukaambia Mungu nataka unisaidie tukifika kiwango fulani. Endelea tu kung'ang'ana, maanake Waswahili walisema kenda karibu na kumi. Ukianza kuhesabu kenda itakuja, alafu kumi inakuja, na mwisho kabisa umemla ng'ombe mzima, sembuze ushindwe na mkia. Ushakula ng'ombe mzima, itakuwaje tena ushindwe na mkia? Endelea kung'ang'ana, bila shaka matokeo mazuri, bila shaka utajiri utakuwa pale. Na hizo wanafunzi wangu na wale wapenzi wa Kiswahili ni baadhi tu ya methali ambazo zinatuhimiza tuwe watu wa kuwa na bidii katika shughuli zetu, kwani Mungu alisema pia endapo wewe hutaki kufanya bidii basi hauna haja ya ule chakula. Asante.